Usije ukamwambia mtu yoyote.
Kama mpango wa Mungu nitakuwa chokoraa, na kama sio mpango wa Mungu sitokuwa chokoraa.
Kwa hiyo siku hizi hatuagani wala nini, humu ndani tunaishi mtu anavyotaka yeye, si ndio?
Muda wote wewe umefunga simu na kuagaje?
Baraka, ulikuwa wapi?
Eh? Nilikuwapo nimeenda kutafuta hela.
We mtoto wewe, ulienda kutafuta hela?
Eh.
Haya, humu umebeba nini? Baraka, nani kakutuma?
Nimeokota machuma chuma afu nimeenda kuuza.
Hebu kaa kwanza. Umeokota machuma chuma?
Eh.
Siku nyingine usirudie tena kufanya hivyo. Yaani wewe unaenda huko unaokota machuma unaenda kuuza, utakuwa chokoraa. Baba yako amepotea, mama yako hivyo hivyo. Eh? Hebu angalia, nikupoteze tena na wewe mjukuu wangu. Na kuomba usije ukarudia tena hivyo, sawa eh? Wewe sasa hivi unatakiwa uende shule, uangalie masomo tu basi. Sawa eh?
Sasa mimi atanisomesha nani? Mama hayupo, baba hayupo. Kama mpango wa Mungu nitakuwa chokoraa, na kama sio mpango wa Mungu sitokuwa chokoraa.
Unaongea maneno mazito sana mjukuu wangu. Wewe utasoma. Mimi si nipo bibi yako, wala usijali. Kama unavyosema mipango ya Mungu. Kwa hiyo vile vile babako atatoka na mama yako vile vile atarudi. Wala usijali mjukuu wangu, sawa eh? Kuwa na amani. Twende ndani ukaoge.
Bahati kipenzi. Bahati. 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 Umekwenda wapi Bahati wangu?
Kweli maskini hana nafasi kwenye mapenzi.
Hodi, mambo.
Poa, kwema.
Kwema mzima?
Fresh, karibu.
Asante, uko poa?
Karibu kae.
Haya, asante. Mwanamke wako yupo?
Tena hapo ndo hata usiniambie. Jinsi alichonifanyia yule.
Kwa nini?
Wewe acha.
Kwa nini?
Hamna, tamalizana naye mwenyewe.
Huyu mwanamke wako ni noma. Nilivyokuja alinitolea maneno makali. Kwa mwanamke wako anaonekana mkorofi hatari.
Hamna, labda kutokana na wewe jinsi ulivyokuja.
Basi sawa, hamna shida.
Wewe unafikiria Mmasai kulinda kirungu chake. Ni kawaida sana.
Hata mimi naona ni sawa tu mtu kulinda haki yake. Ndiyo, basi leo nimekuja na jipya. Kuna chumba kimepatikana kwa mwezi 30,000.
Maeneo gani?
Hapo juu tu mjini hapo.
Okay, sasa hapa kwenyewe nanga inapaa. Hapo hapo shilingi 30,000, mara maji, mara umeme, si ndo karibuni shilingi 40,000 50,000 hiyo tena jamani.
Nini shida?
Kuna takataka sasa hivi, sijui kuna sungusungu, sijui kuna mambo kibao, ukiyajumlisha karibuni shilingi 50,000.
Kuna unachokiogopa kitu gani? Mimi nakuangalia unaweza kulipa hiyo hela, ila naona tu una hofu. Mimi nikikuangalia ni kijana kabisa ambao anaweza kupambana, ni kijana mpambanaji.
Barabarani kugumu. Lami nyeusi sasa hivi. Sifikirie kama vile mwanzo tu, yani kipindi cha yule.
Mimi naona hata hamna shida. Ila wewe unaogopa tu. Mimi nakuona ni mpambanaji kabisa, kama ni kupambana unaweza. Kama hivi vyumba vya uswahilini vina tabu yake pia.
Basi jitahidi sana bwana, unitafutie hata cha shilingi 20,000, 25,000. Kwa sababu nikijumlisha na pesa yako pale na ni yeye nikimpa hata miezi mitatu inakuwa kama laki na hapo. Lakini kama shilingi 30,000 maanake nikikupa na pesa yako karibuni inazidi zaidi ya hapo ambapo ninapokusudia mimi au niliyokuwa nayo.
Ila kama kawaida ya mwezi mmoja kwangu.
Hiyo inajulikana. Sema nitafutie sehemu za kule juu juu bwana, huku bondeni huku nasikia kipindi cha mvua kuna jaja maji kweli ya.
Sawa. Aya.
Bahati. Bahati. Sema nenda tutamalizana.
Huyu dada ana shida gani?
Achana naye. Nitaenda kumalizana.
Huyu dada ana mambo mengi huyu.
Nitamalizana naye mimi.
Ana shida huyu.
Fanya kama vile nilivyokuambia basi.
Basi hamna shida.
Sawa.
Kwa nini umeamua kunileta hapa kwenye miti mikubwa hivi?
Nimekuleta hapa kwa sababu nimeona kwamba hili ndio eneo tulivu ambalo nimetulia, naweza kuzungumza na wewe mawili matatu, lakini pia nikakupa pole kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Nilikugonga vile, kwa hiyo najua utakuwa umeumia.
Usijali, nishakusamehe.
Wewe ni mgeni maeneo haya eh? Maana sijawahi kukuona hapo before. Vipi, unaishi wapi?
Usijali, nataka fahamu tu.
Sawa, na unaitwa nani?
Jina langu pia utalifahamu. Usijali.
Sasa kila kitu tu nisijali, nisijali. Okay, sawa. Basi naomba nikuombe kitu kama hutojali. Unaweza kunipatia namba yako ya simu au ni vibaya? Please.
Sasa umekaa hapo.
Robi yule ni nani?
Kwa hivyo wewe unaficha makosa yako, si ndio?
Makosa gani nayaficha mimi?
Haujui.
Kosa gani?
Na hiyo begi sasa unatoka?
Ile begi mimi nilienda kwa rafiki yangu. Kwa bahati mbaya sijamkuta.
Kwa hiyo siku hizi hatua gani wala nini humu ndani tunaishi mtu anavyotaka yeye, si ndio?
Muda wote wewe umefunga simu na kwa gani?
Sikia. Yule ni nani? Yule amekuja kutafutia chumba. Dalali yule na wivu wako.
Dalali. Mimi najua yule pale ni mwanamke wako. Usitaki kunidanganya hapa, sio dalali sio nini, sikuelewi. Toka lini kwa kuna dalali mwanamke kwa kumtafutia mtu nyumba?
Una habari? Labda huko kijijini kwenu. Lakini kwa huku wanawake wengi na ndo fursa yenyewe. Bahati. Bwana, mimi najitahidi kwa kila jambo. Wewe mwenyewe ndo umesema kwamba bwana hapa patufai, tuangalie chumba, na yule amekuja kunipa taarifa kwamba chumba kimepatikana. Sema chumba kilichopatikana ni shilingi 30,000. Na mimi si unajua uwezo wangu. Hali ya kuwa kwamba nimemwambia kabisa kwamba bwana tafuta chumba cha shilingi 20,000 ama 25,000. Sasa ukichanganya umeme, maji, sijui mara inakuja kugota karibuni shilingi 50,000. Wakati uwezo wangu mimi unaujua. Mimi nitaka chumba cha shilingi 20,000 ama shilingi 25,000. At least kidogo. Kichanganya maji, umeme, sungusungu, takataka, unakuja kugota kwenye shilingi 45,000 40.
Mimi najua yule pale ni mwanamke wako. Usitaki kunifunga kamba hapa.
Sasa maana superwoman ni nini? Unajua? Mpambanaji. Weka hivyo hivyo, usitembeze vitumbua, usiuze karanga, usifanye nini chochote.
Sawa.
Kaa nitakuletea tutakula. Sawa?
Endelea. Itafika zamu yako na utajutia.
Kwa sababu unaposikia mwanaume mashine basi tena kila kitu yeye analeta tu, si ndio? Natakiwa na wewe upambane. Unaona mwanamke mwenzio. Punguza wivu basi na wewe. Unaona kuwa na mambo kama hayo. Au ndo?
Na kingine, mama mwenye nyumba alikuja. Anadai hela yake. Kaniambia kwamba hela umempa nusu, nyingine hujamalizia.
Sasa umeona sasa? Nimekwambia mimi. Tarehe ya kwanza tu, ya pili ikifika lazima aje hapa. Hii nyumba haitufai. Na ndo kilichokukimbiza wewe hicho.
Mimi nilienda kwa rafiki yangu. Sijamkimbia mwenye nyumba wala sijamkimbia nani.
Sasa kumbe tatizo ni
Ndio ulipe hela ya watu.
atapewa hela yake. Sema tupate chumba kwanza. Twenzetu basi.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Mbona umekaa mwenyewe hapa yani mpweke?
Nina madogo sasa kichwani mwangu. Yaani mambo mengi yamenizonga, sina hata amani.
Hey.
Vipi huko?
Mama, hivi kumbe Shifa ni mzima eh?
Shifa ni mzima na alikuja hapa nyumbani.
Unajua leo nimemuona pale sokoni, sijaamini kabisa. Yaani sijaamini kabisa, yani kwa jinsi nilivyokuwa nategemea na jinsi nilivyomuona. Aisee, roho yangu imefurahi sana mama. Unajua sijaamini nilivyomuona.
Shifa yupo na alikuja mpaka hapa. Kwa nini ulienda kumletea mwenzako fujo? Hujui kama yule ni mtoto wa kike? Haya, ungemuua. Basi kwa umekuja na wasiwasi hapa. Kumbe ulikuwa tayari ushayatendeganya mambo huko.
Mama bana, zile hazikuwa fujo. Na ile imetokea tu kama bahati mbaya mama yangu. Na mimi nilienda pale kwa Shifa si kwa lengo la kwenda kumletea fujo. Nakumbuka ile siku nimetoka hapa nimeenda kwa lengo kwa ajili nijue Bahati yuko wapi. Nilikuwa namtafuta Bahati. Lakini nimeenda pale akili yangu yote inaniambia kwamba Bahati yuko pale ndani. Unaona mama? Kwa hiyo nimefika pale tukaanza kubishana. Mwisho wa siku nikataka niingie pale ndani nichukue Bahati mwenyewe kwa sababu mama kipindi kile nilikuwa nimeghafilika na roho yangu inajua Bahati yuko ndani. Kwa hiyo nikataka nimchukue pale Bahati niondoke naye. Sasa katika purukushani zile nikajikuta nimemsukuma hivi. Ndipo kama ameanguka chini na kupoteza fahamu.
Yaani nyinyi watoto mnazidi kunichanganya sana. Haya, angekufa yule Shifa, ingekuwaje mpaka sasa hivi Samu? Hebu jaribu kwanza kutulia. Unajua mambo sasa hivi unavyoyafanya ni tofauti kabisa na ulivyo mwanangu. Ehe, haya. Huko nyumbani mimi nimefika. Nimekuta watu wengine kabisa. Imekuwaje? Na nikaambia umeuza.
Ya, mama mimi pale kweli nimeuza. Na niliuza kutokana na sababu hizi hizi za matatizo ya Shifa. Unajua mama, issue ilikuwa ni issue kubwa sana kwangu. Na kwa jinsi ambavyo siku ile Shifa alianguka pale, nilijua kabisa mama Shifa amepoteza maisha. Kwa hiyo nimetoka pale, mawazo yangu yote yananiambia kwamba sio muda mrefu askari watakuja pale kunitafuta. Na zimepita siku kadhaa, nimerudi pale nyumbani kwangu. Ile siku nimekuja nimelala huku, asubuhi naamka naenda nyumbani, nakuta mazingira ya nyumba yangu yako tofauti na nilivyoyaacha. Nimekuta mlango uko wazi, kuingia ndani mazingira ni yani ni kama watu sijui walikuwa wananitafuta au walikuwa wanafanyaje. Na sijui ningelala nyumbani ile siku ingekuwaje. Kwa hiyo ndipo ikanilazimu mama mimi kuuza ile nyumba, lakini sikuwa napenda kuhama. Lakini pia mama nisamehe kwa sababu sikukwambia wakati nahama.
Unajua nakutegemea sana mwanangu.
Niko katika hatari.
Yaani nakutegemea kuliko hata unavyofikiria. Wewe ndio uliobaki kwenye kichwa changu. Haya, tunafanyaje kuhusu ndugu yako? Maana hapa nilipo sielewi kabisa naanzia wapi. Na nategemea msaada mkubwa sana kutoka kwako. Na hali ya kuwa wewe sasa hivi hujatulia kabisa, unaingilia hapa, unatokea hapa, ni sikuelewi.
Usijali mama, wajua kwa hichi kipindi kifupi kilichopita mimi nilikuwa katika wakati mgumu sana. Na akili yangu ilikuwa haijatulia kabisa nione ni seto nawaza vitu gani mbele ambavyo natakiwa kufanya. Lakini kwa sasa nadhani kwa sababu nimemuona Shifa, hofu yangu yote tayari imeshaisha. Na kuahidi labda tu ni kuahidi kwamba nitafocus na kuona ni namna gani tunaweza kufanya ili ndugu yangu aweze kutoka kule gerezani.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu.
Sawa, mimi nimefurahi. Ehe, na mbona nikila tu nikija hapa yani namkosa Baraka. Baraka yuko wapi?
Yaani Baraka kashapata marafiki huko mtaani. Kwa hiyo naona ni afadhali akaenda kucheza kuliko yeye akibaki hapa. Ananisumbua mara mama, mara baba, sielewi, nazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo naona ni afadhali acheze, hata akirudi hapa akaa anampa chakula, anakula, haya kulala.
Basi sawa, utamsalimia. Mimi ngoja niende, lakini naamini nitatafuta muda nikupe mwaliko basi uje upaone nyumbani kwangu, alafu tutazidi kuona mambo mengine tunazidi kufanyaje.
Nitakuja, hamna shida.
Zangu.